Ambulance muda uliponunuliwa kwa gharama ya uhai. Jeshi lilimalizana naye, akayaishi maisha yaliyobaki kwa kuiamini familia yake kuwa ndio furaha ya kwanza iliyobaki kabla ya yoyote, na akaahidi kuipigania kwa hali na mali. Kwa hali alifanikiwa, kwa mali akashindwa. Mkewe alihitaji operesheni ya haraka iliyoendana na kiasi kikubwa cha pesa kuliko uwezo alionao. Kila msaada uliosimama mbele yake ulishindwa kumtimizia hitaji hilo. Wote mess. Wa veterani Will Sharp alichanganyikiwa. Hakutaka kumwona mkewe akifa kwenye kitanda kinachonunuliwa kwa dola 230,000, na hakuwa na namna kwa sababu hiyo pesa hakuwa nayo. Afanye nini? Ni kaka yake wa kulelewa pamoja na Dani, muhuni asiye na mipaka ya kazi zake. Wile alienda kwa ajili ya kumwomba msaada, akamkuta Dani yupo kwenye harakati za kutekeleza majukumu yake kazini. Kazi gani alikuwa anaelekea na wapi alikuwa anakwenda kufanya? Mwenyewe aliuita utajiri wa haraka. Alipanga timu yake wakaibe pesa. Hesabu zilishapigwa tayari, mipango ilienda vizuri kwenye kila mchoro wa ramani ya watu na namna ya ufanyaji kazi wa ile benki. Dani akamwambia Wile atapata zaidi ya kiasi anachohitaji yeye, pesa ya mfukoni hana. Anachoweza kumsaidia ni kumuingiza kazini, kumpa jukumu kwenye hii misheni chafu iliyosafishwa na kinywa chake kwa maneno ya kistaarabu. Wile alikaza mwanzo, akakubali mwisho. Aliikosa namna nzuri ya kukataa kwa sababu kufanya hivyo ni kutia saini kwenye karatasi ya daktari kuhusu kifo cha mkewe asiye na hatia. Akakubali. Kiapo cha dhati kuhusu ndoa yake ndicho kilimshikisha Wile bunduki kwa mara nyingine. Benki walifika, kazi ilikaribia kufanikiwa, lakini sasa, ni Officer Zack, askari aliyeuangusha moyo wake mbele ya jengo la sura ya binti anayefanya kazi kwenye benki ile. Siku ya uvamizi wa majambazi waliotaka kuchukua hela kimya kimya ikaangukia kwenye siku ya askari huyu kwenda kuomba mtoko na binti yule kwa sauti. Dani alitamani kuimaliza kazi yake bila kelele, lakini haikuwa hivyo. Risasi zikachaguliwa kama wazo la mwisho baada ya kushindwa kuelewana na askari yule aliyegundua mchezo unaoendelea mule ndani. Pesa walizohitaji walizikosa, wenzao walioenda nao walikufa. Dani na Will, makaka wawili walioahidiana kila kitu tangu utotoni wao, leo wakapeana ahadi nyingine ngumu inayomiliki kifo au uhai. Wakakubaliana kuwa hata iweje watatoka wakiwa hai na kurudi nyumbani. Wakakubali kuwa pesa kidogo walizofanikiwa kuzichukua basi zinatosha, na sasa wayatetee maisha yao mbele ya kundi la maaskari waliowazunguka. Cam Thompson, mwanadada anayemiliki tuzo ya utoaji huduma za afya ndani ya gari la wagonjwa mahututi na wa dharura ndani ya Marekani, Grand Central Market in Los Angeles, vilikuwa na sauti ya kujivunia yeye na anashughulika kikamilifu kwenye kutimiza majukumu yake hadi lilipokuja hili la leo. Alipaswa kumhudumia na kumpeleka hospitali Zack, ofisa wa polisi aliyeharibu mpango mzima uliotakiwa kwenda vizuri, ila ikashindikana kwa sababu ya mapenzi yake kwa binti wa benki. Dan na Will wakaikosa namna nzuri ya kutoka ndani ya jengo la benki. Aina ya maskari waliokuwepo nje ni wazi waliambiwa wawaue kwanza, kisha ndio maiti ziulizwe. Walilijua hilo na hawakulihitaji, wakaiteka gari ya wagonjwa. Yes! Mpango wa kutoroka ukawa umeanza upya kwa kuhama kutoka ndani ya jengo kwenda barabarani.
Will aliushikilia usukani na Dani akamshikilia Cam na polisi aliyekuwa majeruhi. Chini gari, pembeni pikipiki, juu ndege. Come on! Dani aliamini siku yao ya kufa huenda imefika, lakini hakutaka iwe kirahisi kama ambavyo maskari hao walifikiri. Patamu hapo. Alihitaji kumtumia daktari na mgonjwa kama ngao ya wao kunusurika na kila agizo la Kapteni Monroe aliyepewa kazi ya kuhakikisha wao wanakamatwa au kufa na siyo vinginevyo. Maisha waliodhani yatakwenda kuwa rahisi yakageuka kuwa ya taabu, yenye kuwaweka kwenye mtanziko wa kutopumzika wala kula kwa siku mzima. Waliunadi muda kwa kila aina ya bei, lakini polisi wakashikilia uamuzi wao wa kuchukua bure, hata kama ni kwa kutumia nguvu. Come on, what you miss? Hawakujua wanapokwenda na ile gari ya wagonjwa. Hawakuwaza gari kuisha mafuta. Hawakuwa na mpango wa kuacha kujibizana na risasi na maskari, na mwisho hawakuacha kupendana. Ndiyo, Dan alimpenda sana Will na alitamani arudi salama nyumbani kwake, hata kama yeye akifa, arudi akampeleke mkewe hospitali, lakini atamsaidiaje sasa? Will akamwahidi Dani kuwa kama walicheza na kukua pamoja, basi kifo ndiyo kitawatenganisha. Hili ameshaliingia na atasimama kuuona mwisho wake, hata kama utakuwa mwisho huu sio wa kufurahisha. Barabara zikafungwa, habari zikatangazwa, mji ukawa kimya, risasi zikatawala. Ni vita ya jeshi zima la polisi dhidi ya watu wawili waliokuwa kwenye gari ya wagonjwa na wasijue wanapoelekea. Polisi waliitaka amani kwa kutumia shari, na Dani alitaka kuiepuka shari ili yaipate amani. Mwisho polisi walishinda na Dani akakubali kufa kiume mbele ya ndugu yake aliyemsaliti mwisho. Inaitwa Ambulance, muda uliponunuliwa kwa gharama ya uhai. Mwandishi anaitwa Kaisali Ali. Hii ni sauti ya Dizo Kliki, a boy from Njombe, place to be.